Na mkazi wa Watamu na ufuatilizaji wetu wa Watamu Super Online TV, tukiwa basi leo tumeamua kuwaletea habari ambazo zinaendelea kwa saa hii kuhusu hii barabara. Hii barabara kusema kweli, wananchi wanasema mbona basi walikuja wakatuharibia barabara. Hii barabara haijaharibiwa, kuna mikakati ambayo inaendelea bado, na kusema kweli ni kwamba kama Watamu Super Online TV tumeamua kufuatilia vizuri tujue nini ambacho kimesababisha hii barabara isimame, na tumeambiwa kwamba tuwagundua ni kwamba kuna walikuwa watafiti wanaangalia shimo ambalo litakuwa linapeleka maji kutoka hapa kuelekea huko baharini. Hivyo basi tukaamua tuende moja kwa moja mpaka mahali pale ambapo shimo lile lilipatikana. Kwa hivyo usikae mbali wasikilizaji wetu, tunakuchukua moja kwa moja tukielekea kule ambako kuna hilo shimo. Hii ndio barabara ambayo ipo kwa saa hii. Hii ni Watamu Total Station. Barabara hii mahali hapa ambapo tumefika ni kwamba kulikuwa kunaweka maji hususani wakati wa mvua, huwa kunaweka maji mengi sana, lakini kusema kweli hali hii inashughulikiwa kabisa. Hii basi kama Watamu Super Online TV tumeamua kupeleke moja kwa moja mpaka mahali ambapo shimo lile linachimbwa. Lile shimo kusema kweli limepatikana na tinga kwa saa hii bado liko hapo hapo tayari linaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo endelea kufuatilia Watamu Super Online TV tukikupeleka moja kwa moja. Hii ni barabara ambayo inaelekea hapo round. Kusema kweli shimo ambalo linapatikana liko hapa area za Mbuyuni. Hii ndio barabara inaenda hapo Mbuyuni. Barabara hii ukipita sokoni tu kidogo hapo kuna mbuyu hapo left kama unavyoona. Hapa tumefika ni sokoni. Hii ni Watamu, hii ndio soko ya Watamu naiona hapa. Nimepita moja kwa moja. Unaona mbele yangu ndo ule mbuyu ambao nilikuwa nikisimulia. Huo ndo mbuyu ambao wanasemekana kuna hiyo shimo. Hiyo shimo hapo. Hiyo shimo kama unavyoona mbele yangu kuna tinga fulani hapo ambayo inafanya kazi. Hiyo tinga ndo ile tukakwambia, hiyo ndo shimo ambayo imepatikana kwa saa hii. Inataka kupeleka maji baharini. Kama unavyoona huu ndo mbuyu hapa. Hiyo ndo shimo ambayo unaiona hapa. Hiyo shimo, hiyo ndo shimo ambayo inaenda baharini. Kuna shimo fulani hapa mbele yangu ukiona. Na kina kirefu kabisa. Hiyo unaiona hapo ndo shimo ambayo itapeleka maji baharini. Haujambo mfuatiliaji wetu wa Watamu Super Online TV. Tukusongesha songeshea basi ni kwamba ujenzi wa barabara bado unaendelea na watafiti wameangalia kabisa barabara hii ya Watamu hapa totally ni kwamba kuna hitajika drainage nyingine kubwa sana ambayo itakuwa inapeleka maji huko baharini. Ndio posa basi wakaja wakaangalia shimo kubwa ambalo kwa jumla litakuwa linabeba maji kuwapeleka baharini. Wakaangalia sehemu hii ya hapa Kambeland, basi ni kwamba kuna mahali hivi kuna shimo kubwa sana. Wakaaji wanasema ni Mbuyuni. Wakaaji hapo wanasema ni Mbuyuni. Hapa Mbuyuni ni kwamba ndo kuna shimo ambayo imepatikana ambayo itakuwa ikipeleka maji huko sehemu ya baharini. Naona tatizo kubwa basi la kuweka maji hapa totally ni kwamba saa hii huenda ikawa imepata suluhu endapo shimo hili basi likiwa tayari lishapatikana. Hivyo ambavyo unaona hii ni sehemu ya Kambeland. Hapa Kambeland kama unavyoona ni kwamba ndio kutatokea, kutapeleka maji ya totally yatakuwa yanaletwa hapa, tatizo lile basi litakuwa limeisha. Watamu Super Online TV tukiwa tunakujongeshea jongeshea kama unavyoona ni kwamba tuko bumper to bumper kukujuza yanayoendelea huu mji wa Watamu.
Kwa hivyo usiache basi kusubscribe Watamu Super Online TV hapo, bonyeza alama ya kengele pia, ili punde tu tupandishapo kazi utakuwa mtu wa kwanza kuiona.